Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, karibu tena, karibu tena katika kipindi chetu ambacho ndio kwanza kipya kabisa. Huenda bado hujaelewa, maana kuna wengine wanahisi ndoano ni ndoa. Hapana, kihusiani na ndoa kabisa. Ndoano ni kuvua samaki. Ndoano ni kwamba hiki kitakusaidia wewe uweze kufikia malengo ambayo umeyakusudia. Kama unataka kufikia maendeleo yoyote, kama una ndoto zozote, basi kupitia kipindi hiki unaweza ukafanikiwa. Haijalishi una elimu ambayo umesoma au hujasoma, lakini kupitia ndoano itakuwezesha wewe. Nilimradi tu ufuate taratibu na kanuni za maendeleo. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbele, nikusomee maoni machache ya kipindi cha wiki iliyopita ambacho ndio kilikuwa cha kwanza kabisa. Na katika kipindi chetu yupo mdau ambaye aliguswa kwa kiasi kikubwa kabisa, akaomba msaada wa mawazo kutokana na kwamba yeye amekuwa na mgogoro na mke wake kutokana na swala zima la mkewe kuto kutaka kujishughulisha na shughuli za maendeleo, eti kwa kisingizio kwamba yeye hajui kusoma na kuandika. Sasa wale baba zetu na bibi zetu na mabibi na mabibi ambao waliendelea enzi hizo, jamani, si tunajua kabisa wengi wao hawajui kusoma na kuandika. Tunajua mpaka leo kuna watu wanatia saini kwa dole gumba sababu hawajui kusoma na kuandika. Sasa na hawa hawajishughulishi. Hebu twende tukaone wadau walichangia nini kutokana na ujumbe huo. Lakini kwanza nitakusomea ujumbe kama ulivyo. Kwa hiyo kuna bwana mmoja alitumia message akasema, ndugu mwandishi, nimependa sana kipindi chako cha ujasiriamali. Mimi niko Mgumu Serengeti. Mimi ninaye mwanamke, ugomvi kwenye ndoa ni kwamba hataki kujishughulisha. Nikimuuliza anasema hajui kusoma na kuandika. Je, ni kweli? Kama mtu hajui kusoma na kuandika hawezi kuwa mjasiriamali? Naomba msaada wa mawazo. Akamalizia kwa kusema asante. Sasa ujumbe huu sisi tukaushirikisha kwa wadau wetu wanaotufuatilia, fans wetu, ili na wao waweze kumsaidia kwa sababu bwana huyu alikuwa anahitaji msaada wa kimawazo. Haya, kwa walioweza kutuma kwenye upande wa ukurasa wa Facebook Joyce Kiria TZ, Liz Shirima yeye akasema, wakokirie, naweza kusema kutokujua kusoma na kuandika sio kwamba huwezi kujishughulisha na ujasiriamali au biashara. Kama unajua hela lazima ujue kurudisha shilingi ngapi. So namshauri ajaribu kwanza, asijilegeze kabla hajajaribu. Asante. Kamalizia hivyo. Mwingine anasema, dada namshauri ajishughulishe, aache uvivu, maana uvivu ni adui wa maendeleo. Huyo ni Bondwe Bomboko. Lucy Mzirai anasema huo ni uvivu tu, kwani kutojua kusoma si sababu. Joshua Malebeto yeye anasema pole ndugu yangu, ni kweli kitendo cha mtu kutokujua kusoma na kuandika inawezekana kuwa kikwazo cha mtu kuwa mjasiriamali, kwa kuwa inawezekana kumuia kujua hesabu na kutunza kumbukumbu. Cha msingi kwa kuwa ni mtu mzima, mfanyie mpango wa kumtafutia mwalimu wa kumfundisha. Naamini baada ya miezi 6 atakuwa anajua kusoma na kuandika ili aweze kujiamini na kufanya kazi kwa uhakika zaidi. John Christian yeye anasema da, inasikitisha sana kuona hadi leo kuna wamama wanaogopa kujishughulisha, kwani cha msingi kwa kuwa huyo mama anajua hela nini basi afanye kazi, kwani kazi ndio adui pekee anayeweza kupambana na umaskini uliokithiri. Sema ndio kama na wewe umekubali ushauri huo, tuko pamoja. Haya sawa. John Nyangasi anasema mi naona huyo dada hana uelewa na ujasiriamali, lakini kusoma na kuandika katika biashara ndogo ndogo anaweza akafanya. Jamani, hayo ni baadhi ya maoni, ni mengi kweli ambayo yametumwa katika kurasa zetu mbalimbali kwenye Instagram ya Joyce Kiria pamoja na Facebook ya Joyce Kiria TZ. Maoni ni mengi, lakini yote, karibia yote kabisa, naona kwamba huyu mama ni mvivu. Si kweli kwamba eti kusoma na kuandika ndio kikwazo cha yeye kufanya shughuli. Kwa hiyo jamani, chukueni hilo, na ndio maana tumekuja na hii ndoano. Kwa hiyo naomba nikualike sana katika kipindi chetu cha ndoano ambacho kinakuhakikishia kwamba kama ukifata kanuni za maendeleo, kama ukifata hatua za maendeleo, kufanikiwa kwako ni lazima. Haijalishi umesoma, hujasoma, hujui kusoma na kuandika, hiyo haijalishi. Na hii ndio ndoano. Karibu.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, kama kawaida katika kipindi hiki tunakutana na wafanyabiashara au wajasiriamali. Kwa hiyo leo tunaye mwanadada mfanyabiashara ambaye anajivunia na anajisikia proud kabisa na hii biashara yake, na yeye anakuambia mtaji wake alianza na shilingi 2000. Je, wewe unayetazama kipindi hiki, 2000 kwako ni mtaji? Ukipewa 2000 leo unaweza ukaibadilisha kuwa 4000 au 2500? Huo ni mtihani kwako au ni changamoto kwako? Lakini hebu tuzungumze na dada Janet, yeye atuambie kuhusiana na hii biashara anayoifanya na alianzaje na ilikuwaje mpaka akaanza kufanya hii biashara.
Yaani mimi siku hiyo ni kama masiala, nimetoka bonde shilingi 2000 yangu tu nikashuka nayo huku bondeni. Wakawa wananicheka wasichana wenzangu, "Wewe unaenda kuuza mboga, msichana mzuri." Nikamwambia mimi nauza tu mboga, mradi tu mambo yangu yaende sawa. Kweli bwana, nikachukua 2000 yangu nikanunua mboga zangu nikaanza kuuzauza.
Wewe ulianza na 2000.
2000 tu nimeanza kuuza, kuchukua mboga huku bondeni. Nikachukua mchicha wa 500, maboga 500, tembele 500, spinachi 500. Nikatembeza, nikaona mambo yanaendelea na kuwa mazuri. Basi ndio nikafikisha mpaka msingi shilingi 5000. Siku nyingine mpaka 6000 msingi na nakuja nao huku bondeni. Sasa kama kipindi hiki mboga hamna. Kwa hiyo inakuwa ni kwa kweli hailipi. Ila tuna kwa sababu tumezoea, tunashuka tu shilingi 100, elfu ngapi ukipata.
Lakini hasara upati.
Hasara upati. Hasara kwa kweli hatupati. Hela ya kula tunapata, watoto wa shule wanaenda, kula wanakula, wakiumwa wanatibiwa.
Si ndio? Haya sasa.
Maisha yanakuwa mazuri kama kawaida tu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, tunamshukuru sana dada Janet kwa kutupa hamasa. 2000 ni mtaji. Wewe ukipewa 2000 leo unaweza kuibadilisha ikawa 2100 au utaigeuza kuwa sifuri? Hebu jiulize. Alafu unategemea maendeleo kweli? Unategemea muujiza? Hakuna muujiza. Maendeleo ni mpangilio wa maisha yako. Sasa dada Janet kama ulivyomuona ni binti bado ni mdogo, ana ushauri kwa mabinti wenzake, kwa wanawake wenzake, kwa wasichana. Ushauri mzuri sana ambao kama ukiufuatilia leo lazima utabadilisha maisha yako. Dada Janet, unawashauri nini wanawake, wasichana wenzako?
Kwanza uwe na msimamo. Mwenyewe ukishakuwa na msimamo wa maisha, kwa kweli kila jambo litawezekana. Afu uwe na malengo. Ukishakuwa na malengo yako kwa kweli atafanikiwa. Lakini wewe unaishi tu duniani hapa hata malengo huna. Hata nani, yani mipango ya kufanya huna. Yaani wewe unachagua kazi, ukiambiwa fanya hiki, mimi siwezi.
Unachagua kazi.
Mtu anakuwa unamwambia tenda tenda basi ukashike beseni la mboga. Rafiki yangu kabisa, mimi ni rafiki yangu ambaye niko naye, msichana mwenzangu, namwambia twende wewe kazi, si unasema kazi hamna. Twende mimi nikufundishe kuuza mboga. Ananiambiaje? Mimi siwezi kuuza mboga, najisikia aibu. Kweli mpaka leo anahangaika, yani mboga hawezi kuuza.
Anakwambia anaona aibu.
Anaona aibu. Lakini mwenzake
Sasa unawaambiaje wanaoona aibu? Wanaoona aibu najua wako wengi. Wanaoonea aibu yani shughuli mbali, sio tu mboga, kazi nyingi. Kwa wanaume hawaoni aibu. Sasa inakuwaje hapo?
mimi naambia tu wajikubali. Wajikubali, wakikazie wote wao wajikubali, ila kufanya uhuni kwa kweli sio kazi. Ila mimi nawashauri tu yani wasichague kazi. Kazi ni kazi, mradi unaingiza riziki. Sio sawa na kwenda kujitembeza mitaani, kwanza unadharaulika. Kila mtu akikuangalia anasema yule changu doa, kumbe maisha yanakufanya uwe vile. Lakini mimi ndo nasema yani wasitegemee maisha ya uchangu doa. Hata mboga mboga nayo ni biashara. Wajeshuke tu bondeni wauze mboga mboga na wao wajipatie riziki.
Tufanye kazi ambazo zina staha, tusifanye kazi za kutudhalilisha.
Sawa sawa.
Si ndio?
Wajikubali tu biashara za mboga mboga.
Ndio.
Hata maandazi ukichoma, haya maandazi unachoma vizuri, yanakubalika mitaani, watu wanakula, si biashara. Unachoma sambusa, ukosi riziki ya kula.
Mtazamaji, dada yetu Janet kwa kweli ana hamasa kubwa sana na nzuri sana na ambayo tunakuambia wewe ikusaidie. Ndio maana tunaiita hii ni ndoano. Chukua ndoano na wewe nenda kavue samaki. Biashara ya kukaa na kumuuliza mtu unaniachaje, achana nayo kabisa. Ukiangalia kipindi mara moja kibadilishe mtazamo wako. Sasa Janet yeye 2000 kwake ulikuwa ni mtaji, na hata sasa leo ukiamua wewe 2000 pia inaweza ikawa ni mtaji kwako. Kwa hiyo hiki kipindi kama kinavyoitwa ndoano kikusaidie. Vijana tusilale jamani, lale lale, hakuna kulala. Mapambano bado, mchana kweupe, jitahidi.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, baada ya kumsikia dada yetu Janet, tunahamia kwa Ladislaus Au Mpogoro Original, na yeye pia tulikutana naye huku katika bonde hili la Msimbazi akiwa katika shughuli zake za kila siku ambazo leo hii anazizungumzia kwa mafanikio makubwa sana na kwa furaha kubwa kweli kweli. Hebu twende tukazungumze na Ladislaus atuambie ilikuwaje mpaka akaingia katika biashara hii na inamsaidiaje katika maisha yake.
Hii biashara nimeanza sasa, nina mwaka wa 3 nafanya hii kazi. Nimefanya kazi katika makampuni mbalimbali, lakini nimefika wakati sioni faida yake. Kwa mfano, tulikuwa nafanya kazi kwenye kampuni, unabeba beseni kama lile, sawa? Tajiri anataka 1500, wewe uende ukauze shilingi 2000 na wewe upate 500. Sasa 500 ngapi ukusanye mpaka ule na watoto wako upate hela ya kulipa kodi? Na ni wangapi watakaonunua mabeseni kama, na maduka mangapi mjini hapo kwa ajili ya kuuza mabeseni?
Nini kilikupelekea kufanya kazi hii?
Kazi hii ilinipelekea baada ya mimi kufanya kazi kwenye kampuni, ilifika wakati swala zima la mshahara likawa linasumbua. Mke wangu huyu unamwona, ndio ambaye amenishauri kuwa kwa sasa bora twende ukabebe tenga tupate 200 200 ya kulipa kodi. Yaani ilipofika swala la kodi, mimi mshahara sijapata, huyu ndo ametoa hela ya kodi kulingana na hiyo kazi. Na mimi nikaamua kuacha, hatimaye nikabeba tenga, niko kazini.
Kwa hiyo huyu ni mke wako.
Kabisa. Tuna watoto watatu.
Sasa maendeleo yakoje?
Maendeleo kwanza tunamshukuru Mungu, 200 200 tunapata, watoto wanaenda shule, mzazi wako at least unamkumbuka, chumvi, sukari na mahitaji hapa na pale tunapata.
Ndio.
Tunashindwa kujenga tu, lakini kodi tunalipa. Nataka tu nikufahamishe kitu kimoja katika maisha yetu sisi wa Tanzania. Kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuweka yani huru, ufanye kile unachojisikia, ila usiende kinyume na taratibu za nchi. Umeelewa? Sisi wanaume au niseme sisi wa Tanzania tuna ile kitu usharobaro inaitwa, yani smart. Umeelewa? Lakini utafanya usmart, je, familia yako unaiweka upande gani? Je, utaishishije? Unaweza ukavaa hivi kama ulivyovaa wewe, hata 200 mfukoni hauna. Na nyumbani una mke kama huyu na watoto, anahitaji kula na kodi ulipe. Si unanielewa? Mimi kama mimi nimetoka kwetu Morogoro, nimekuja kutafuta maisha hapa mjini. Kwa hiyo sitoangalia hata niambiwe bwana kabebe kifusi nitabeba, kazibue choo nitazibua, kafanye hiki nitaenda kufanya. Kikubwa ninachotaka kuomba kwa wananchi, wasichana, wavulana, wanani ambao hawana kazi kwa sasa, shughuli ni hii. Umeelewa? Tunapita huku unaona kuna michicha, maboga, nini hivi vyote vinalimwa. Kwa hiyo usisubiri labda mtu fulani ataniajiri. Kwanza sasa hivi Tanzania ajira hakuna. Bora ujiajiri mwenyewe. Na ile kusema mimi ndo sharobalo, nimevaa vizuri, nimependeza, wanione fulani nabeba tenga, hii haileti picha. Kwanza unajiharibia wewe maisha yako. Kesho unafukuzwa, vyombo vinatolewa nje, unazalilika. Kwa nini uzalilike? Cha msingi ni kujituma.
Haya jamani, Mpogoro Original mmemsikia vizuri sana. Masharobaro. Huna hata 100, umepiga pamba, unaenda kupiga porojo tu maskani. Jamani, hebu tumsikilize kabisa kwa makini huyu Mpogoro Original. Usharo sio kitu kibaya. Mtu kama unapenda swaga, unapenda kuwa msafi, kuvaa vizuri, kwenda na katalogi ni sawa, lakini hivyo vitu navipataje? Mpogoro kanifurahisha. Aliona mama analipa kodi akaona sasa hii sio kazi. Wewe kazi jina, kazi majukumu ya nyumbani uyatekeleze. Kwa hiyo na wengine tuige jamani. Unapoona kitu unachokifanya kikuletei faida, achana nacho, fanya kingine. Na tusione aibu kufanya shughuli eti kwa sababu ni kuuza mboga mboga unaona aibu. Hapana, angalia, je, mkono unaenda kinywani? Hayo ndio mambo jamani, hiyo ndio ndoano.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji, baada ya kumsikia na kuburudika na ujumbe wa Mpogoro Original, basi tuliweza kuzungumza tena na mama yetu. Huyu ni bibi yetu jamani. Na yeye ni mjasiriamali, yuko huku huku bonde la Msimbazi kwa zaidi ya miaka 30 anafanya kazi hii na ameweza kusomesha watoto wake vizuri na maisha yake yanaenda. Hebu kwanza tupate kumsikiliza, alafu baada ya hapo tutakuja kugongelea misumari. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sikola Michael, Sikola Stika Michael.
Wewe umeanza kujishughulisha katika shughuli za kilimo tangu lini? Hapa kwenye una miaka mingapi tuseme?
Hapa labda katika kwenye miaka mingi, hata miaka 30 zimefika ama 40.
Tangu uanze kilimo hiki?
Toka nianze hiki kilimo. 40 ama 50 zimefika.
Na kilimo hiki kimekusaidiaje mpaka sasa hivi?
Kilimo hichi kimenisaidia katika kwenye matatizo ya watoto wangu wamesoma, napata riziki ya kula, Imenisaidia sana, sina hata kazi yoyote niliyoifanya. Kazi yangu ndio hii ya kilimo. Naona nayo inashindikana kwa sababu sasa nilivyokuwa mkubwa hivi nashindwa, nguvu zenyewe ndio zimeniishia, lakini ndio hii ndio inanisaidia mimi katika kula kwangu na kuvaa kwangu na watoto wangu kula, yote inanisaidia kwa sababu ya hiki kilimo. Sina kazi nyingine.
Okay, kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine amevutiwa na yeye akasema anataka kuja kufanya hiki kilimo, sasa hivi inawezekana? Sehemu zinapatikana?
Sehemu hizi kwa kweli kama kuna mtu anataka na yeye yafanye mambo ya kulima, kwa kweli hazizopatikana kwa sababu sehemu zote zimejaa zina watu wanaifanya kazi ya kilimo.
Na mnakodisha, si ndio? Mnalipia?
Hapana, hatuwezi tukalipia wala hatuwezi tukakodisha. Kule mashambani tunalima lima mipunga kule. Kule ndio tunakodisha, tunalipa hiyo hela. Lakini kama hapa kwenye mboga mboga hatuwezi tu, sisi hatuwezi hatukodishi, sisi tunalima tu.
Okay. Sawa. Sasa ni kitu gani ambacho kimekuwa ni changamoto, kimekuwa ni tatizo katika kuendeleza kilimo na katika kuhakikisha kwamba unaweza ukaendeleza kujikwamua, ukaendelea kujikwamua kimaisha kutokana na kilimo hiki? Nini changamoto au kikwazo?
Kikwazo sana mimi ninachoomba ni maji tu. Ninachoomba kikwazo sana, kama wanataka wenzetu wanatutakia maji yawe mazuri, tunaomba visima watuchimbie na sisi tuendelee na kilimo. Naona na vikwazo sana kama hizi mbolea yote inashindikana, maanake hizi mboga zinatakiwa mbolea kwa wingi. Sasa na mboga zenyewe zinatakiwa mbolea na mbolea hatupati. Yote hiyo ndio inayokwazika. Lakini kukwazika kwenyewe tunakwazika bwana, maji sana ndio tunayataka, maji yawe mazuri, watuchimbie visima vizuri, na sisi ndio tuhangaike humu mwenye mabostanini humu kulima mboga mboga.
Nawaambiaje wakina mama? Kuna wewe naona umri wako umeenda lakini bado unajishughulisha. Kuna wamama wengine ambao pengine hata umri wao haujasogea kama wa kwako, lakini kuna wengine pia wana umri kama wa kwako wanapita barabarani kuombaomba. Wewe unawaambiaje? Unawashauri?
Mimi nawashauri nasema jamani, hata mimi na mtoto wangu ninaye, nakaa naye. Nikasema nyinyi watoto wangu, maisha yenyewe yaliyokuwa magumu, ajapo hata kama tunanyanyasika mabondeni kwamba maji machafu sijui fanya nini, lakini naomba njooni mabondeni, penipo mtu ana kibostani kidogo anaweza kukukatia. Kama mwanangu nasema nakuja uje nikukatie bostani ninazolima, kwa sababu mimi mamako unaponiona hivi nguvu zimeniishia. Sasa mimi nikikupa wewe ukalima, kesho na kesho kutwa mtoto wako atafaidika na wewe utamulisha kama nilivyokulisha wewe. Naona sasa na mimi kina mama nikiwaona wanapita pita njiani, nikasema nyinyi kwa nini mnapita pita njiani? Njooni tu mkafanye kama kazi tunaifanya sisi. Ajapo hata kama huna kibostani, mtu anaweza kukuonea huruma na kukatia nawe kipando, unalima mboga mboga na wewe unajishughulisha.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, umemsikia bibi yetu hapo Scholastica. Ndoano ikusaidie uvue samaki, ikusaidie uvue pesa, ujue namna ya kuvuna hela. Tujiandae kwa ajili ya kuingia kipengele kingine au segment yetu nyingine ya wafanyabiashara waliopiga hatua. Waje watueleze walivyofanya ili na sisi tufike huko.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Ndoano, tuna sehemu yetu ya pili au segment yetu ya pili ambayo kama nilivyotambulisha ni sehemu ambayo tunakutana na wafanyabiashara waliopiga hatua. Walianzia chini lakini kwa kiasi fulani unaona kabisa huyu mtu ameshanyanyuka hapo alipo. Sasa leo tunaye mwanadada, mama ambaye aliwahi kufanya biashara ya kutembeza vitu vya urembo, vitu kama hereni, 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 nadhani wakina dada mnaelewa. Na hata wakina baba wengi siku hizi na wenyewe wanafanya hizo biashara. Lakini yeye anakwambia alianza kutembeza, lakini mpaka leo ana maduka mawili Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Alafu wewe umekaa tu hapo unasubiri kumwambia mtu unaniachaje. Wewe, hebu ngoja tumsikilize dada yetu hapa, dada Neema Mwansembo atuambie yeye alianzaje na mpaka leo ameweza kuwa mfanya biashara mkubwa ambaye leo anaenda China, Hong Kong na wapi, ana maduka yake mawili makubwa.
Ninafanya biashara katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Pemba. Pembeni yangu mkono wa kulia kuna mama anaitwa Mama Mzungu, upande wa pili kuna mama anaitwa Mama Queen. Mimi niko katikati yao. Nilianza kwanza mimi biashara ya kutembeza. Nilikuwa napenda sana kujishughulisha siku zote. Basi nikawa nachukua mizigo Kariakoo, napeleka posta, napeleka maofisini, ninauza.
Kama ulivyoweza kumsikia yeye mwenyewe, manake mwanzoni nilimsemea, lakini mwisho umemsikia yeye akizungumza mwenyewe ya kwamba alianza kutembeza biashara yake, kutembeza mwenyewe, kufuata watu maofisini, kuwakopesha na kadhalika.
Kwa hiyo baada ya hapo maisha yakabadilika, na nilishakugusia kwamba ameshakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa hebu atuambie ilikuwaje mpaka akaanza sasa akanyanyuka na mpaka hapa alipo leo.
Mume wangu alipoona kwamba mimi nina bidii katika biashara, akasema unaonaje mimi nikakufungulia duka utaweza kusimama? Nikamwambia ninaweza kwa sababu nina moyo wa kufanya biashara. Akaniambia okay, basi tuanze kutafuta frame. Duka la kwanza nilianza Mawenzi, lakini sikukata tamaa katika kutembea, kwa sababu unapotembea unapata uzoefu mpya na unajifunza wateja. Kwa mfano kama Dar es Salaam wanataka nini. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa Mawenzi nilimweka msichana. Yule msichana mimi nilikuwa siuzi za accessory peke yake, nilichanganya na nguo, vitu vya tofauti tofauti, handbag nini. Lakini siku zote nilishindwa usimamizi kwa sababu muda naotoka Kariakoo mpaka inafika Tabata, na maana watu wameshafunga maduka wameondoka. Sasa nakuta yule msichana napoenda mimi tunapishana. Kwa hiyo nikajikuta sasa nakaa mwezi mzima bila kusimamia, bila kujua kitu gani kinaendelea Mawenzi na kujua choices za Mawenzi zikoje. Nikaona ni bora ni shift Mawenzi nibaki na Kariakoo. Basi nikashift Mawenzi, nikauza lile duka, nikapata kama milioni 7. Ndio nikaingiza sasa mzigo wote Kariakoo. Nilipoingia Kariakoo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikapata duka lingine liko mtaa wa Big Board. Mpaka leo hii sasa nimeinvest Kariakoo, na biashara Kariakoo na Mawenzi ilikuwa na utofauti. Ndio maana nikaamua bora ni shift sehemu moja nisimamie sehemu moja, na usimamizi ni wa shida. Kwa hiyo nikaona ni shift nibaki na Kariakoo ambapo naweza nikasimamia kwa sababu muda wote ule upo maeneo yale. Baadaye mume wangu akaniambia sasa kwa sababu hujaanza kusafiri kwenda China inabidi mimi niende mara ya kwanza. Kwa hiyo mume wangu akawa anaenda yeye China, ameenda trip ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikamwambia unaonaje mimi nikaanza kwenda mwenyewe? Kwa sababu accessories zangu mimi, choice zangu tofauti na za kwako. Shida ikawa sasa mtu ambaye nitakayeongozana naye ni nani? Ndio nikaa katika process ya kumtafuta mtu wa kuongozana naye. Ninamshukuru Mungu kwamba nilimpata mtu anaitwa Ana, akanipeleka, tumerudi, tumeanza biashara kama kawaida, basi tukaendelea kama kawaida, yule dada ananielekeza na nani fanya hivi, fanya hivi. Basi nikajikuta sana mimi nimeshakuwa mzoefu. Na mimi nikaanza kusafiri mwenyewe. Nikileta vitu watu wanavipenda, nikileta hiki watu wanakipenda. Basi nikajikuta na mimi nimeshaingia katika mfumo wa biashara. Basi mpaka leo hii sasa, mpaka dakika hii nina miaka 7 katika biashara.
Mtazamaji wa kipindi cha Ndoano, pamoja na kuyasikia hayo yote ambayo dada yetu ametuambia na kutuhamasisha, lakini mwisho wa siku sasa tunataka aweze kutushauri na kutuhasa sisi ambao tunataka kufika hapo alipofika au kuzidi. Hebu tumsikilize kwa makini sasa, alikuwa na lipi la kutuambia, na ndio maana tunaweka sehemu hii ya kusema kwamba tuzungumze na wafanyabiashara waliopiga hatua ili watupe siri ya mafanikio yao. Sasa dada yetu anatuambia siri ya mafanikio yake ni yapi, na hiyo ni katika kukuasa na kukuhamasisha ili kuanzia leo, kesho uwe mtu tofauti. Ukikutana naye useme siku niliyokuona kwenye kile kipindi cha Ndoano ndo siku niliyobadilisha maisha yangu. Karibu sana dada yetu.
Mwanzo ni mgumu, unakutana na changamoto nyingi, unajikuta kwamba wewe umeleta mzigo, unawakopesha watu, watu hawakulipi. Unawakopesha watu wanakupiga chenga. Yaani mtu mwingine anakujibu kauli chafu. Ila mimi napenda kusema kwamba wanawake tuwe na nia moja na tupendane na tusioneane wivu. Kwa sababu unapomuonea mwenzio wivu, hujui shida anayoipata kule aliko. Kwa sababu ile nataka niseme kwamba siku zote yule ambaye ana bidii ya kupata huwa anapata. Biashara ndogo watu isidharau. Kwa sababu mimi biashara toka namaliza nasoma, mimi biashara sikuiacha. Mpaka mume wangu ananioa mimi niko nyumbani pale wakati mwingine, lakini ninapika mandazi, ninapika keki, ninauza. Unashangaa siku zinasogea. Sasa mimi mume wangu asingeliona lile, na maana yeye asingeweza kunipush. Na maana angesema huyu mwanamke hawezi kufanya hii kazi. Lakini alipoona mimi natunza pesa, ninaenda vizuri, akasema huyu basi kumbe anaweza. Ngoja basi nimwezeshe. Lakini nisingeonyesha ile bidii, na maana na mwenzangu asingeona kwamba mimi nina bidii na ningeendelea kukaa nyumbani. Kwa hiyo ninawasaidia katika kipato cha familia. Kama mume wangu ana emergency na aina hii, watoto labda hawajaenda shule, tunapanga, tunafanya hivi, siku zinapita. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Pamoja na kuweza kumsikia dada Neema Mwansembo, lakini vile vile ni vizuri Akaweza kukuachia neno wewe ambaye umepata bahati ya kumuona kupitia kipindi hiki cha Ndoano. Ana neno gani la kukuambia na kukushauri wewe ambaye unataka kuwa kama yeye siku moja?
Biashara, jishushe, jifunze, kwa sababu kila siku unapoitwa leo lazima upate kitu kipya. Na wewe lazima uwe mnyenyekevu kuweza kuangalia wenzio wanafanya nini na wewe unajifunza. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wawe karibu na wale wafanyabiashara wengine, wapate mbinu. Wanaweza wakiwa na wenzao wanaweza kuwashauri, bwana sikiliza, kuna sehemu wanatoa mikopo. Sasa unapopata ushauri ule, unapata mkopo, unaanza biashara, unashangaa Mungu anakutetea, unamaliza mkopo wako, unabaki na mtaji wako. Kwa mfano kama mimi namshukuru Mungu kwamba ninajitegemea na sina mkopo na nimeweza toka mwaka jana mwezi wa 11. Siku zote kila jambo zuri lina uvumilivu wake. Yaani lazima uvumilie kwa kipindi kadhaa, lakini ukiwa na malengo kwamba ipo siku utakuja kutulia kabisa. Unapokuwa na bidii utafikia lile lengo na jina linakuwa. Kwa sababu nilikuwa na hapo palikuwa panaitwa kwa Mama Doreen, kwa Mama Doreen. Mpaka dakika hii huwezi kumwambia mtu kwa Mama Doreen ni wapi. Anajua kabisa nakuja straight. Ingawa mwanzoni jina lile lilikuwa linasumbua. Ina maana jinsi mwaka unavyoenda, jinsi siku zinavyozidi kwenda, jina linakuwa. Inategemea na wewe una vitu vya aina gani. Kama una vitu vizuri, ina maana wewe jina lako litakuwa. Kama una tabia nzuri, jina lako litakuwa. Kama una tabia mbaya, jina lako litaendelea. Kwa hiyo inategemea, lakini ukiwa na jina zuri, sifa ile inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo unapata vitu vya tofauti, unapata yaani unajifunza kadri unapoitwa leo. Hakuna mtu ambaye anakuwa kwamba ndo anavyo amemaliza. Hapana. Kila siku tunajifunza, na mradi tuwe mjanja kwamba kujifunza sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinatakiwa, basi maisha yanaendelea.
Mtazamaji, mi niseme tu kwamba kwa kweli dada yetu, dada Neema, ana mambo mengi mazuri ambayo ameshare na sisi na ambayo kweli kama wewe utaamua kuyachukua na wewe kama unataka kubadilisha maisha yako inawezekana. Hivi ndivyo ambavyo kipindi chetu cha Ndoano kimeona. Ukipigia haya mstari na ukayachukua ukayatekeleza, mambo yako yatakuwa super.
Vijana msilale lale, bado mapambano bado.
Haya, mtazamaji wetu wa kipindi cha Ndoano, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi, lakini kuna vitu vichache vya kumalizia ambavyo nataka nikusisitize. Hichi kipindi akiendekezi kabisa mambo ya utaniachaje au unaniachaje. Hatutaki kabisa hizo tabia. Mambo ya una viungo vyako vyote, Mungu amekupa nguvu, unapita kugonga gonga vioo vya gari vya watu, hatutaki kabisa. Nguvu unazo, tafuta kazi ya kufanya. Ni afadhali mtu akuone unajitahidi, mbibi mtu mzima umebeba yale machupa hata kuokoteza basi, kuonyesha tu bidii, hutaki hela ya bure na wewe unataka kufanya kazi. Lakini tu umekaa unanyoosha miguu unataka upewe hela, kwa kweli hapana. Sisi ndio maana tumekuja na hiki kitu kinachoitwa Ndoano, kikusaidie na wewe uweze kuwa na ndoano ya kuvua pesa, ujue jinsi gani utapata hela uendeshe maisha yako na familia yako. Sasa basi, kwa kukuwezesha na kukujaribu, tunataka pesa ndogo uweze kuifanya iwe kubwa, ili hata zile kubwa zikija uweze kujua namna ya kuzitumia na kuzihifadhi. Sawa, huwezi ukawa unataka leo biashara ya milioni 20 wakati hata hujawahi kufanya biashara ya 500 au 1000. Hivyo basi kipindi cha Ndoano kitakujaribu kwa kukupa shilingi 20,000. Sasa ili upate hiyo 20,000, fuata taratibu na kanuni ambazo utatuandikia mchanganuo unaoelezea kwamba hiyo 20,000 utaifanyia nini ili iweze kubadilika kuwa 30,000 au 40,000. Yaani isishuke chini, ipande juu. Ukishatuandikia wewe tuma ujumbe wako kwa kutumia namba hiyo unayoiona. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukituma kwenye namba nyingine, wewe utakuwa umepoteza. Wale ambao watapata ni wale ambao tunaona kabisa wazo lao ni wazo ambalo sio la kufikirika, ni kitu ambacho kinatekelezeka. Kwa hiyo hao tutawapatia 20,000 na tutaweza kuwafuatilia ili tuweze kuona kweli hiyo 20,000 imezaa. Naomba niwashukuru sana ambao mmeweza kuangalia kipindi hiki, na niseme hivi, namaliza kwa kusema kwamba mimi nakuacha kama nilivyokukuta.
Bado mapambano